Kutokea huko nchini Nigeria aliachia ngoma yake mpya inayofahamika kama Somebody alomshirikisha msanii ALIKIBA ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Lakini pia kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu, ungana nasi kwa kugusa button iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia gusa alama kengele na hapo utakuwa betani on notification. Na kama nilivyokuambia wiki tatu zilizopita msanii Singa alirelease ngoma yake mpya au mashine yake mpya inayofahamika kama Somebody alomshirikisha mtu mzima ALIKIBA all the way kutokea kwenye ardhi ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania. Na mpaka this time ninavyokuambia ngoma ile inapatikana pale katika YouTube channel ya msanii Singa all the way kutokea huko nchini Nigeria, na tayari imefikisha watazamaji milioni 1.1 ndani ya wiki tatu, kwa sababu ilipandishwa mnamo Februari 25, 2021. Na kama unakumbuka ni moja ya ngoma ambayo kiukweli watu wengi komenti zao zimekuwa ni nzuri, wakimsifia mtu mzima Singa kwamba amerelease ngoma kali, lakini pia wakimsifia mtu mzima ALIKIBA zoea ambavyo alifanya unyama mwingi ndani ya chupa hili la Somebody. Nijaribu kupitia maoni mbalimbali ya mashabiki kutokea pande zote duniani katika sehemu ya comment chini ya video ya wimbo wa Somebody, na nikagundua maoni ya watu wengi ni maoni ambayo yamekuwa ni positive na not negative, wakimsifia mtu mzima ALIKIBA kwamba mle ndani aliua ile kinoma noma, na wengine wakidai ya kwamba Singa mle ndani alitisha. Lakini pia we ni mtu pekee ambaye tayari umeshaisikiliza ngoma hiyo ya Somebody, au kama bado nenda ukaisikiliza pale katika YouTube channel ya msanii Singa, kisha wote rudi hapa kuniambia sasa ni nani ambaye unahisi alimfunika mwenzie kati ya Singa na mtu mzima Official ALIKIBA, kwa sababu wote ni wakali katika swala nzima la uimbaji, na kiukweli chupa limekuwa ni chupa moja kali ile kinoma noma. Lakini pia siku kama wiki moja iliyopita, not siku kama wiki moja iliyopita hivi, kupitia akaunti ya Instagram ya msanii Singa all the way kutokea huko nchini Nigeria, baada ya ngoma hiyo kufikisha watazamaji 1 million katika mtandao wa YouTube, bana Singa aliingia katika akaunti yake ya Instagram na kuweza kuposti ngoma ile na akiwaambia mashabiki zake kwamba hey guy, now we have left 1 million views on YouTube, akiambia mashabiki zake kwamba kwa sasa tumefikisha watazamaji milioni 1 kwenye ngoma yetu ya Somebody pale katika mtandao wa YouTube. Na kisha akawaambia mashabiki zake kwamba thank you fans for this, akiwashukuru mashabiki zake, asanteni kwa hili. Na kubwa zaidi ni kwamba msanii Singa kutokea huko nchini Nigeria amemshukuru sana mtu mzima Official ALIKIBA, au sio? Hayo ni maneno ambayo Singa ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya ngoma ya Somebody kufikisha watazamaji milioni 1 pale katika mtandao wa YouTube, na kusema kwamba anamshukuru sana msanii ALIKIBA kwa kumpa shavu la kufanya naye ngoma. Na katika sehemu ya comment nilimwona msanii Peter P Square akidondoka pale katika sehemu ya comment section na kisha akiandika ishara za mikono akisema kwamba anashukuru. Lakini pia kuna mastaa kibao kutokea huko nchini Nigeria ambao walikuja kucomment chini ya posti ya msanii Singa kuwashukuru mashabiki zake kwa ngoma yake ya Somebody kufikisha watazamaji milioni 1 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia akimwagia sifa msanii ALIKIBA kwamba atakuwa ni mchoyo bila kumshukuru mtu mzima ALIKIBA ambaye amefanikisha ngoma ya Somebody kufikisha watazamaji milioni 1 katika mtandao wa YouTube. Na kiukweli wale mashabiki wengi wa msanii ALIKIBA ni miongoni mwa mashabiki ambao kiukweli kwa namna moja au nyingine walishiriki sana katika kupush ngoma hii iende mbali zaidi. Lakini pia Singa ni msanii ambaye kwao ni kule nchini Nigeria, so na mashabiki wengi barani Afrika, na pia wameungana katika kuhakikisha kwamba chupa hili la Somebody linaenda viral na linafanya poa sana, na ni miongoni mwa ngoma ambao naamini inaweza ikapata views wengi pale katika mtandao wa YouTube. Unajua siku zote ngoma kali huwaga zinaanza kwenda taratibu, lakini mwisho wa siku unashangaa ile ngoma ambayo we binafsi ulikuwa uamini kama ita move, lakini mwisho wa siku unaweza kwenda kuona pale ikamove na ikapata views wengi, kwa sababu ule mziki ni mziki ambao unaishi, ni mziki mkali, ni mziki ambao hauchuji.
Lakini pia tukiachana na stori ya msanii Singa kumshukuru msanii ALIKIBA kwa ngoma yake kufikisha watazamaji milioni 1 pale katika mtandao wa YouTube. Bana, tuzungumzie ngoma ya Gemo ya msanii Abdu Kiba featuring Singa kutoka huko nchini Nigeria. Inasemekana kwamba Abdu Kiba akiwa pale kwenye XXL ya Clouds Media Group bana, aliweka wazi ya kwamba zawe ambavyo ALIKIBA na mtu mzima Singa walivyofanikisha kufanya kolabo ya Somebody. Anakwambia Abdu Kiba ndo mtu wa kwanza kabisa kuanza kuwa na ushikaji na msanii Singa kutokea huko nchini Nigeria. Na the first time ambapo Singa na wasanii wenzake walivyodondoka nchini Tanzania kuja kufanya show zao hapa jijini Dar es Salaam, anakwambia msanii Singa alimuomba mtu mzima Abdu Kiba hakikisha kwamba anamkutanisha na msanii ALIKIBA. Na ni mazungumzo ambayo walianza kuyafanya muda mrefu kwa sababu wamekuwa na ushikaji mara kwa mara na wamekuwa kichati. Na hata Singa alivyodondoka nchini Tanzania, Abdu Kiba alimwambia kwamba usijali, nita make sure kwamba nakukutanisha na mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, na Abdu Kiba alifanya hivyo, akamkutanisha na mtu mzima Official ALIKIBA, na hapo ndo Singa alipohitaji collab kutoka kwa mtu mzima King Kiba, kwa sababu anadai ya kwamba ALIKIBA ni msanii ambaye kwao kule nchini Nigeria ana heshima kubwa sana. Na kama utakumbuka hata meneja wa msanii ALIKIBA maarufu kama Aidan aliweka wazi ya kwamba kipindi ambapo alikuwa ameweka kambi kule nchini Nigeria kwa muda wa wiki 3, miongoni mwa vitu ambavyo yeye mwenyewe alivishuhudia kwa macho, hakutarajia kabisa kama kuna wasanii wengi kutokea nchini Nigeria ambao walikuwa wanatamani kufanya kazi na mtu mzima ALIKIBA, lakini pia heshima ambayo anayo kule nchini Nigeria yeye mwenyewe kama Aidan ilimchanganya ile kinoma noma. Sasa baada ya Singa kuweka wazi ya kwamba ALIKIBA ana heshima kubwa kule nchini Nigeria, Abdu Kiba kaona sokesi, ngoja nikukutanisha na mtu mzima ALIKIBA, na akamkutanisha na ikaja kutokea ili chupa ambalo linafahamika kama Somebody ya msanii Singa featuring ALIKIBA, ambao Rena kama nilivyokusanua ina views milioni 1.1 ndani ya wiki 3 pale katika mtandao wa YouTube, au sio? Una mtazamo gani kuhusiana na issue ya Singa kuanza kumshukuru mtu mzima ALIKIBA kwa ngoma yake kufikisha watazamaji milioni 1 katika mtandao wa YouTube? Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na respect ambayo ALIKIBA anaipata kutoka kwa Nigeria, all the way kutokea huko, kutokea kwa Nigeria ambao right now wanafanya poa sana hapa barani Afrika kwenye muziki wa Afrobeat? Niache maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy _TZ. Bana, bye bye, see you next time.